Unapambana kukana jambo moja umeshindwa, ni kwa sababu mabadiliko hayajaingia. Mabadiliko yakiishaingia utakana tu. Ukiona kuna kitabia kimeshashindikana, jua kwamba juu yako kuna laana. Kuna laana. Itakuwaje we mtu mwenye akili timamu uwe narudia tu jambo moja kila siku, kila siku, kila siku? Hata mtoto jamani akikemewa huaga naogopa na kuacha. Sasa kuna watu wanapotibua mambo, wakiona hali ni mbaya, wakiona upepo ni mbaya, wanatulia kwanza, wanakuwa kwanza kama wametulia, subiri tena hali ya hewa ikae sawa, wanaibua tena vita. Leo nakukemea kwa jina la Yesu, ukapokee mabadiliko kwa jina la Yesu. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, ukutane na mabadiliko kama Bwana aishivyo, akutane na maisha yako. Mungu atakuhudumia. Nilikwambia mwezi huu wa 7 lazima nguvu ya Bwana itapita katika maisha yako. Na usipopokea mabadiliko, utakuwa wewe ni kitabu cha Yuda sasa. Maana Yuda anasema kuna watu wamezaliwa hata waombe, hata wakeshe, hata wanene kwa lugha, wameandikiwa watenda tu jehanamu. Na watu kama hawa ni wale ambao toka walivyojitambua ni watu tu wa kurudia rudia makosa. Watu wa kurudia rudia makosa. Watu wa kurudia rudia makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ko jitahidini na leo uwe na hitaji la kumwambia Mungu, nahitaji mabadiliko. Mabadiliko yakipita hayaji kuleta tu utajiri, hayaji kuleta tu uponyaji, yanakuja pia kutubadilisha maisha yetu ya kiroho. Na maisha ya kiroho yanapopokea mabadiliko, kila kitu kinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tutachukua kitabu chetu cha msingi, Mwanzo 32. Mwanzo 32.
Mwanzo 32
mstari wa 14. 24, mstari wa 24.
Mwanzo 32:24, neno la Mungu linasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ndio. Ndio.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Ndio.
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ndio.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Ndio.
Akasema, sikuachi usiponibariki. Mstari wa 27 anasema, akamuuliza, jina lako ni nani?
Ndio.
Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Amen.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya heshima. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba neno lako likamhudumie kila mmoja wetu. Bwana, hatuwezi kutafsiri kama tutakavyo sisi, bali tunatafsiri neno lako kama utakavyo wewe. Ninaomba neno lako likafae kwetu na likatuponye kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Wafalme na tuchukue Waamuzi 6 mstari wa 2. Waamuzi 6 mstari wa 2.
Tusome kitabu cha Waamuzi 6 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema, Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ndio. Sikia kabla hajaendelea. Tumeshaanza tafsiri tayari. Yaani anaposoma tayari tafsiri tumeshaanza. Ndio maana tumeshaomba kwa ajili ya neno. Tumesoma kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 24.
Narudia huu mstari ili kila mtu aushike. Sasa tumeingia sasa kwenye tafsiri.
Amen.
Tafsiri ni Waamuzi 6 mstari wa 2 kuendelea.
Waamuzi 6 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ndio.
Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Ndio.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamekwea na Waamaleki. Mstari wa 3 nitarudia. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Ndio. Ndio.
Wakapanda marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza, wala hawakuacha katikati ya Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5.
Anasema
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Ndio. Amen.
Amen.
Utaruka, utachukua mstari wa 19.
Mstari wa 19,
Chukua 17 ili watu waelewe vizuri.
17 anasema, Waamuzi 6:17, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako.
Sorry, tuanzie 16 ili watu wapate vizuri.
Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Ndio.
Mstari wa 18.
Amen.
Amen.
Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mabadiliko lazima yatokee. Mnanisikia vizuri huko nyuma?
Amen.
Nasema mabadiliko lazima yatokee.
Yatokee.
Biblia inatuambia Yakobo alivyoshindana na malaika. Na Yakobo alichokuwa akikifanya, alikuwa anadai baraka ambazo mtu wa kawaida hawezi kuziona, ambazo wewe kwa macho yako huwezi kuziona. Yakobo alikuwa na vyote, lakini kuna baraka alikuwa amezikosa. Alikuwa ni mtu wa vita. Alikuwa ni mtu ambaye katikati na ndugu yake hakuna amani, na akang'ang'ana ili apate baraka, na baraka alizokuwa akizing'ang'ania zikamsababishia mpaka kuvunjwa. Lakini haikuishia hapo, akasema hata ukinivunja kiasi gani sikuache tu mpaka pale utakaponibariki. Alichokuwa anakitafuta ni mabadiliko. Kuna muda mwingine mabadiliko yanayohitajika kwetu, si Mungu alazimishe mabadiliko yatokee, bali sisi to force, to push mabadiliko yatokee katika maisha yetu. Yakobo mwenyewe aling'ang'ana, alijua mimi nahitaji mabadiliko. Kuna wakati unapewa nafasi, usipoitumia hiyo nafasi vizuri utapoteza kila kitu. Kuna wakati unapewa fursa, na unapopewa fursa ni kwamba umemaliza kila kitu. Anza pambana, vitu vibadilike katika maisha yako. Kuna neema unaweza ukapewa ukaichezea chezea, lakini hiyo neema kuja kurudia itakuwa ni ngumu sana. Kuna siku utatamani na kusema, natamani siku zingerudi nyuma, natamani miaka irudi nyuma. Amen.
Yakobo akapambana, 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 maumivu, shida aliyopitia, akahakikisha mpaka anapata mabadiliko. Malaika anamwambia Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, bali wewe utaitwa Israeli. Eti mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya taifa la Israeli. Mkono wa Midiani ulikuwa na mamlaka juu ya Israeli. Eti walichukuana wao kwa wao, wakachukua Waamaleki, wakachukua na wana wa mashariki, wakaungana kwa pamoja. Kwa nini waungane kwa pamoja? Ili waje kuzidi kutaabisha taifa la Mungu. Kuna vita vinatokea katika maisha yako, na vita vimekuwa vya makundi makundi, na vita vyako vimekuwa vya mwendelezo. Vita vyako vimekuwa vya mwaka, mwezi kwa mwezi. Na Biblia inasema walikuja ili kuvuna kile Waisraeli walikuwa nakifanya. Ilikuwa ni hivi, ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wakivuna, walikuwa wakilima ngano. Ule muda wa kuvuna, wa Midiani, wana wa mashariki, Waamaleki wanakuja kuvuna ngano. Wakija lazima Israeli wakimbie, waende wajifiche milimani, wakajichimbia maandake. Sikia, yeye amelima, na baada ya kulima, anapokaribia kuvuna, kuna mtu mwingine anayekuja kuvuna, na akija akimkuta kwenye hilo eneo, lazima atapoteza maisha. Alikuwa anaamua Israeli kutoka katika eneo, kuacha mji wake na kwenda kujificha wapi? Milimani. Na wakajichimbia huko maandaki ili wasionekane na Wamidiani. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wako hivi. Wao wanapambanaga mambo yanapotaka kuwa mazuri, kuna kitu kinatokea kinaharibu kila kitu. Unaanza mwanzo kila jambo linaenda vizuri, unaanza mwanzo kila jambo linaenda vizuri, lakini kile kipindi cha matokeo, kile kipindi cha habari njema kinapotaka kutokea, kuna upepo unakuja, unakuja, unaharibu kila kitu, na kila kitu kisharibika, unajikuta unaanza tena sifuri. Unaanza pambana, unaanza pambana, unaanza pambana tena. Mambo yanapotaka kuwa mazuri, kila kitu kinaharibika. Umeambiwa njoo siku fulani, unasubiri ile siku ikikaribia, kila kitu kinaharibika. Hivi ndivyo kwa taifa la Mungu ilivyokuwa. Walikuwa wakikaribia siku ya kuvuna, Wamidiani wanakuja. Na Biblia inasema walikuja mfano wa nzige. Na walikuja ili kuiharibu nchi. Hawakuja kucheka na nchi, hawakuja kuipendezesha nchi, hawakuja kuibariki nchi, walikuja ili kuiharibu nchi. Elewa, kuna watu wakiingia kwenye maisha yao, kwenye maisha yako, kazi yao ni kuharibu tu. Hata ungewabeba kiasi gani, hata ungewaombea kiasi gani, kazi yao ni kuharibu. Na walikuja, sikia neno la Mungu linavyosema, wamekuja mfano wa nzige. Unajua historia ya nzige vizuri. Nzige wanavyotua juu ya mti, ni kitu gani kinachotokea? Wakitua juu ya mti wanaharibu majani, wanaharibu mti, na kuna miti mingine inatambulika kutokana na majani yake. Ina maana walikuja wao ili kuondoa nzige. Wakitua juu ya mti wanaharibu utukufu wa mti.
Ina maana nao walikuja ili kuharibu nchi, kuondoa utukufu wa Israeli, na wamekuja kama nzige. Walikuja kwa makundi makubwa, walikuja kwa idadi nyingi sana. Lakini nimekuja kutangaza mbele yako nikisema, hata kama wanaopigana na wewe wamekuja kwa mfano wa nzige, bado Bwana atakupigania, bado Bwana ataleta mabadiliko, bado Bwana ataleta mabadiliko. Ni wewe sasa kupambana ili mabadiliko yapatikane. Mimi niko tofauti, sikwambii kwamba mabadiliko yatakuja kirahisi rahisi. Ukipambania mabadiliko yatatokea. Sikia, ingekuwa mabadiliko yanakuja kama unavyofikiria wewe, hakuna mtu ambaye angeishi shida kwenye dunia. Kwanza, Mungu asili yake kumleta mwanadamu hapa duniani. Mwanadamu hakuletwa ili ateseke. Mwanadamu hakuletwa ili apitie changamoto kama unazozipitia, hapana. Lakini mwanadamu ameletwa hapa duniani atawale, ni kama atapambania kule kutawala kwake. Angalia anavyosema katika Methali na katika Ayubu, yeye anayefanya kazi kwa mkono mlegevu, yeye ni maskini, na anayefanya kazi kwa mkono wa bidii hujitajirisha. Wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaorithi ufalme. Kuna tabia unaweza kuwa nazo, upo madhabahuni, upo kanisani kila siku, lakini hizo tabia hazikuonyeshi wewe kama mwenye nguvu, zinakuonyesha wewe mdhaifu, na mdhaifu hawezi kuingia kwenye utukufu, mdhaifu hawezi ingia kwenye baraka za Bwana. Mdhaifu atazidi kuwatumikia wengine kila siku, maana ye afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Lakini kanisa linataka tulipake mafuta wakiwa bado hawajaoga. Lazima tuoge. Baada ya kuoga tujipake mafuta. Tukishaoga, mafuta tutakayopaka yatafaa kwenye miili yetu. Lakini tukipaka mafuta kabla hatujaoga, tunaleta matatizo, tutaleta infection kwenye ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja ili kuharibu. Sikia, kuna wakati sauti ya mabadiliko inapokuja, mazingira yanatisha. Ukiona hali ya mazingira, unaona hakuna kitu kinachoweza kutokea. Malaika wa Bwana anamshikia Gideoni akiwa anapepeta ngano ili azifiche machoni pa Wamidiani, Wamidiani wasiweze kuziona. Akasema, ewe mwanaume shujaa. Gideoni akasema, wawezaje kuniita mwanaume shujaa? Inawezekana mahali ulipo kuna maisha unayoyafahamu, kuna vile unavyojijua, lakini nasema hivi, ndani yako kuna ushujaa. Amuka, tumia kile kipawa kilichomo ndani yako. Kila mtu aliyempokea Yesu ndani yake kuna kipawa. Kila mtu aliyemwamini Yesu ndani yake kuna nguvu, maana Yesu mwenyewe asili yake ni nguvu. Ukiamua na kusema nataka kukitumia kipawa kilichomo ndani yangu, naona mabadiliko akitokea katika maisha yako. Si mabadiliko tu, kila kona ya maisha yako. Mwana wa Mungu, imefika mwisho, sema nimechoka kuishi haya maisha, nimechoka kuishi ukawaida, nahitaji mabadiliko. Nahitaji mabadiliko. Usiniite shujaa. Usiniite shujaa. Mimi sio shujaa. Sikia mwana wa Mungu. Mungu, malaika anarudia anamwambia, unajua wewe utawaokoa Wamidiani, Waisraeli na mkono wa Wamidiani. Hapana. Gideoni aliona kwanza hali, alijua historia ya Wamidiani.
Alijua historia ya Waamaleki, alijua historia ya wana wa mashariki, alijua jinsi walivyokuwa na kuja mfano wa nzige kuiharibu nchi. Alikuwa na hiyo historia yote, akakaa akafikiria, akasema hapana, akaanza kuonyesha udhaifu wake. Akasema kwanza, katika jamii la Manase, si ndo jamii la kimaskini, ndo kabila la kimaskini. Isitoshe tu sisi ndo kabila la kimaskini, pia katika lile kabila la kimaskini mimi ndiye mdogo. Ina maana ni maskini tena ni mdogo. Sauti ya mabadiliko inapotokea, haijalishi hali iko namna gani, wewe amini ile sauti ya mabadiliko, uifanyie kazi, uingie kazini, uanze kutumikia sauti ya mabadiliko. Vitu vitabadilika katika maisha yako, mambo yatatokea katika maisha yako. Nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja. Inawezekana unaishi maisha magumu, inawezekana maisha yako yanazidi kuharibikiwa, lakini leo nakuja kusema kuna mabadiliko yapo kwenye maisha yako. Kuna mabadiliko ninayaona leo, na lazima tutumikie haya mabadiliko. Tuamuke, tutoke katika ukawaida, tuache mazoea, tuamuke tuseme Bwana, tuko tayari kutembea kama utakavyo. Mimi ni maskini. Unajua mazingira ulionayo hayamzuii Mungu kuitwa Mungu. Kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini haimzuii Mungu kuitwa Mungu. Ukielewa kwamba Mungu anaanzaga na walio chini, anapanda nao juu, utasema kwangu kutatokea mabadiliko. Ukielewa kwamba kazi ya Mungu ni kuchukua waliotupwa na kuwarudisha ndani, utajua kwamba natakiwa kuamini sauti ya mabadiliko kwenye maisha yangu. Gideoni anaona kwanza mazingira, anaona hali aliyonayo. Aliposema na mimi ndiye mdogo katika kabila la baba yangu, ni kwamba anataka kuambia malaika, kwani katika Israeli pamekosa wazee? Katika Israeli pamekosekana wale watu ambao wana uzoefu wa vita? Mimi Gideoni nini na mimi? Ama Gideoni alifikiria anataka enda fanyika sadaka kwa Midiani. Gideoni hatafanyika sadaka kwa Midiani, bali atapindua hema za Kimidiani. Nimekuja kuongea na mtu mmoja kimaarifa leo. Kataa hali yote unayoiona mbele. Amini kuwa ni Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtumikia ni Mungu wa mabadiliko. Mungu anaweza kukutoa katika kulia kila siku akakufanya wa kicheko kila siku. Mungu anaweza kukutoa katika hali ya kukata tamaa akakufanya mtu wa furaha kila siku. Nimekuona wewe utafurahi kuanzia leo. Nimekuona hayo machozi yatakwisha. Nimekuona hicho kilio kitakwisha. Wanaokudharau achana nao. Naona kiwango kikubwa, naona hatua mpya ikipita katika maisha yako. Nani kakwambia kwamba kila mtu aliyefikia sehemu ulikofikia alidhalilika? Sema wakati wa kudhalilika umeshapita. Sema wakati wa kuonewa umeshapita. Wakati wa kujidharau umeshapita. Sikia, angalia mahojiano yaliyopita katikati ya Gideoni na malaika wa Bwana. Sasa kama kweli unasema mimi nitawaokoa Israeli na mkono wa Midiani, nipe ishara. Unajua haya maswali kilichoyasababisha ni mazingira ya Gideoni. Ni kwamba kama Gideoni ataokoa Israeli na mkono wa Midiani, ni kwamba mabadiliko ya Israeli kwa Midiani yanategemea na Gideoni peke yake. Kuna wakati unapoonekana katika ulimwengu mahali ulipo, Unaonekana wewe ndio utakayeleta mabadiliko ya familia yako, lakini unaendelea kusema mimi sina chochote, mimi sina kazi, mimi sina biashara. Na kukemea asubuhi ya leo, piga hiyo roho chini, sema ni mimi nitakayeleta mabadiliko, ni mimi nitakayeleta utofauti. Hata katika masuala ya wokovu, usiangalie hali ulionayo, udhaifu ulionao, amini, sema na ukana udhaifu. Na baada ya kukana udhaifu, ninakwenda kushawishi familia nzima ampokee Yesu. Ninakwenda kuifanya familia nzima wawe wanaomwabudu Mungu, familia nzima wawe wanaomtegemea Mungu. Wewe utaleta. Ni Mungu alikuwa anaongea na Gideon. Na wewe si leo Mungu anaongea na wewe? Ama unataka sasa hivi hii paa lichomoke kwanza, malaika ashuke shwa akwambie utaleta mabadiliko wewe? Unataka hivyo? Unataka hivyo? Niko nasema na wewe hapa leo. Ndani yako mna siri ya Mungu. Ndani yako mna ushindi kutoka kwa Mungu. Ndani yako mna mabadiliko. Acha kuangalia hali inayoendelea. Acha kuangalia upepo uliopo. Amini kwamba kuna mabadiliko. Gideoni anaambiwa utaokoa Israeli, akaona mazingira hapana, akataka kuleta sababu, akasahau kwamba kijana maskini anaweza kutoka gerezani na kuja kuwa mfalme. Kijana maskini mwenye maono, mwenye maonyo ni yuko vizuri, ni zaidi ya mzee mfalme mpumbavu asiyesikia mashauri. Wewe ukilisikiliza neno la Mungu, ni picha ya kijana maskini aliyoko gerezani anayesikia maonyo ya Mungu, anayemsikiliza Mungu. Sasa wewe mwenye picha ya kijana maskini aliyoko gerezani anayemsikiliza Mungu na kufanyia kazi kila alichokisikiliza, utatoka gerezani na kuja kutawala, utatoka gerezani na kuja kumiliki. Hata kama watu wanasubiria kuona kifo chako, wataona ufalme wako, wataona utawala wako, wataona mamlaka ya Mungu yakitua juu ya maisha yako. Tatizo haujajua la kufanya. Tatizo bado upo kwenye njia inayoitwa sijali. Endelea. Nasemaga kila siku hapa, mtu ambaye yuko kwenye njia inaitwa sijali huwaga anajikuta kwenye kijiji kinachoitwa ningelijua. Na ningelijua huja mapema. Fanya tu unayoyafanya, sijali. Kuna kijiji mbele kinaitwa ningelijua. Hivi unanielewa vizuri? Hiki kijiji ni kibaya mno. Hiki kijiji kina majuto mno. Na wewe jiulize, njia ulionayo inaelekea kwenye kijiji gani? Inaelekea wapi? Biblia inasema Gideoni akamsikiliza Mungu. Gideoni akasikiliza malaika, akasema natakiwa kufanyia kazi, ni mimi tu nitaleta mabadiliko. Sijui kuna mtu yuko mahali hapa kuanzia safari sasa hivi anasema yes, nitaleta mabadiliko kwa familia. Yes, nitaleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Na ili Gideoni alete mabadiliko, aliamini kile alichokisikia, aliamini yale aliyoyapokea, akaingia kazini. Kanisa tunaamushwa leo kuingia kazini. Kanisa tunaamushwa leo kuanza kufanya kazi. Na tukianza kufanya kazi, mabadiliko yatatokea tu. Yatatokea. Nasema yatatokea. Nasema yatatokea. Inawezekana umeota vibaya usiku. Pamoja na hizo ndoto mabadiliko yatatokea tu. Nasema yatatokea. Inawezekana ulisikia tumbo linauma, ulisikia kichwa kinasumbua, ulisikia mgongo unasumbua. Pamoja na hayo yote mabadiliko yatatokea. Naongea na anayeamini, nasema pokea mabadiliko. Nasema pokea mabadiliko. Kila kona pokea mabadiliko. Kiroho pokea mabadiliko. Kimwili pokea mabadiliko. Unajua mabadiliko yanaposhuka hayachagui wapi kwa kugusa na wapi si kwa kugusa. Yanagusa uchumi, Yanagusa afya, yanagusa kiroho, yanagusa mwenendo, yanagusa kuongea, yanagusa hatua. Nasema kila kona ya maisha yako ikapokea mabadiliko. Kwa Gideoni ilikuwa haiwezekani yeye kuokoa Israeli na Wamidiani. Alafu Mungu akataka kumuonyesha sasa, mimi sio wa mazingira tu, mimi sitishiwi na mazingira. Gideoni anaandaa kikosi cha kuingia vitani kwenda kupigana Wamidiani. Watu wapo 30 hapo na mbili. Tunataka kwenda sasa vitani. Mungu anaambia lazima niwachague watu wanaofaa. Kuna watu ukitembea nao utashindwa kukamilisha kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu likishindwa kutimia kwenye maisha yako, umepoteza direction yako. Umeharibu mfumo mzima wa maisha yako. Ukiona kuna watu kila siku ukiwa karibu yao, kuna ile roho ya kukata tamaa, jitenge nao ili muendelee vizuri. Kuna watu kizidi kuwa close nao, utazidi kupungukiwa kiroho. Watu wa namna hii jitenge nao ili uendelee kumpendeza Mungu. Ukiendelea kung'ang'ana nao ili wasikuseme vibaya, utachelewa na utaharibu maisha yao. Bali jitenge nao ili uendelee, siku moja uje kumuona Kristo. Hey! Gideon anaona 22,000 wanakatwa. Gideon anasema mambo gani ya kimungu haya tena? Nilijua tukiwa 32 tutafanya vizuri. 22,000 wamekatwa, wamebaki 10,000. My God. 10,000 kutoka 32. Gideon anasema mambo gani haya? Mungu anamwambia hapana, na bado hao 10 sijafurahishwa. Nataka nao wapungue. Nataka wapungue. Lakini kumbuka Wamidiani wakija wanakuja mfano wa nzige. Kuna wakati unaonekana we ni mdogo, kuna wakati unaonekana huna watu, kuna wakati unaonekana huna elimu kubwa, unaanza kujidharau kwa ajili ya hiyo. Mwana wa Mungu, nazungumza na wewe hapa leo, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kuleta mabadiliko. Umekosa mauti mara ngapi na unaishi? Amini kwamba Bwana anaenda kuleta mabadiliko. Sitaki kujua historia ya maisha yako. Hiyo ni historia, ni lazima kila mtu awe na historia, lakini kwa sasa hivi mabadiliko yanakuja. Usiseme niko peke yangu, hapana. Usiseme miaka imeenda, hapana. Usiseme siku zimekuwa nyingi, hapana. Amini kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea tu. Nao mbele kuna mtihani. Sasa hawa nao mtihani unakuja, wapeleke majini, wapeleke kwenye maji. Nitakupa watu sahihi. Ninakuombea Mungu akupe watu sahihi. Ninakuombea Mungu akupe watu sahihi. Sikia, unaweza kuwa na watu wengi lakini usiwe na mtu. Unaweza kuzungukwa na watu wengi lakini ukakosa ndani mtu mmoja. Biblia inasema wakati malaika alikuwa akishuka kutibua maji katika ile birika la Bethsaida, Biblia inasema aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona. Yule jamaa aliyepoza, aliyeuma miaka 38. Oh my God. Kila akitaka kuinuka alikuwa anakutana ametanguliwa. Yesu akapita akamwona, akajua hali hiyo imekuwa ya siku nyingi sana. Akamwambia, wataka kupona? Yule jamaa akasema, sina mtu wa kuniweka birikani. Inawezekana ulikuwa umezungukwa na watu wengi lakini hauna mtu. Leo nakutangazia kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Mahali watu walikosekana, yeye huonekana. Mahali watu walikukimbia, yeye hushuka. Oh my God. Sikia, Mungu akaona umati Gideon alio nao hautafaa kuleta ushindi, kuleta mabadiliko. Kuna wakati Mungu anaacha watu wa kukataa, wakuseme vibaya, ashuke juu ya maisha yako, alafu waujue upendo wa Mungu, wajue jinsi Mungu anavyopigania taifa lake. Twende majini sasa, safari ya kwenda majini. Sasa Gideon, watu watakaokunywa maji kama umbwa.
Achana nao mzee, achana nao, wale ni vigeugeu. Kuna watu ni nyonga kabisa, ni vinyonga kabisa. Yaani kuna watu natembea nao ni vinyonga, tena sio vinyonga tu, ni nyonga. Unajua nyonga ikianza kutoa ile asidi ile. Kuna watu uko nao, Mungu akusaidie watoke karibu yako. Na watu hawa ni aina ya watu ambao kuwatambua lazima Roho Mtakatifu mwenyewe ashuke. Bila Roho Mtakatifu never hutawatambua. Hautawatambua. Na bila Roho Mtakatifu kukutenga nao utatamani lakini hutaweza. Twende kwenye maji sasa. Safari ya kwenye maji. Jamaa walipigishwa kwanza mchaka mchaka, kiu kwanza ikawashika. Ikawashika kwanza, wanapelekwa sasa kwenye maji. Lakini watu watakaokunywa maji wanaangalia mbele, au ndo watafaa. Lakini watakaokunywa maji kama umbwa, macho yapo kwenye maji, usiondoke nao. Kuna watu kazi yao ni kutazama tu vilivyopo, ni kutazama vinavyotamanika. Wakikuona una kitu ndo watakuwa karibu na wewe. Kuna watu ukiingia kwenye shida watakuacha. Kuna watu ukianza mchakato watakukimbia. Kuna watu ukianza kupitia sehemu fulani watajitenga na wewe. Lakini kuna watu ukiwakaribisha ukiwa navyo watakuja. Wanafika kwenye maji. Gideon anaanza kuona, anaangalia watu wote wanaanza kunywa maji kama umbwa. Anasema mama yake na mama. 1000 ya kwanza inainama, 1000 ya pili inainama, 1000 ya tatu inainama, 1000 ya nne inainama. Mambo gani haya tena? Usijiulize maswali kwa ajili ya sauti ya mabadiliko. Mungu anapoongea, anapolituma neno lake, anajua atalitimizaje. Mungu anapozungumza kwa ajili yako, anajua njia atakayopitia ili kulitimiza neno. Anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kunyeshea ardhi, ndivyo neno lake lilivyo. Linaposhuka haliwezi kurudi bure, litayatimiza mapenzi yake. Kuna mtu hapa, neno la Bwana linaenda kuyatimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Neno la Bwana halitarudi bure. 1000 ya 8 imeinama, ya 9 imeinama, ya 10 anaona 700 nao wameinama. My God, rapa shaka. Usivunjike moyo mwana wa Mungu, usivunjike moyo mwana wa Mungu. Biblia inasema wale wanaomcha Mungu, hata kama mwanzo wao ni mdogo, mwisho wao utakuwa mkubwa tu. Gideoni, usifadhaike, hata kama watu wamekuwa wachache, mwisho wako utakuwa mkubwa, mwisho wako utakuwa mkubwa. Sijui kuna mtu ana mwanzo mdogo hapa, sijui kuna mtu ana kipato kidogo hapa, niko na tabiri juu yake, mwisho wake utakuwa ni mkubwa tu. Hata kama hali imezidi kuwa mbaya, inazidi kuharibika, mwisho ni mkubwa. Biblia inasema Gideoni anaona 300 tu wanakunywa, wanaangalia mbele. Ni maana yake nini? Hawa wamevikwa tayari silaha za kwenda kupindua kambi la Wamidiani, kupindua hema la Midiani. Wanaangalia mbele, ina maana ndani kuna maono, wanaona mbali, ndani yao maono yapo, ndani yao maono yamekaa. Wanakunywa, wanaangalia wapi adui ana strategy gani ya kuja tena. Mungu akufanye kama wale 300. Mungu akufanye kama wale 300. Mungu akufanye kama wale 300. Hey! Unakuwa na mashaka sana, sina pesa. Amini wewe, mwanzo hata kama ni mdogo, mwisho utakuwa mkubwa. Gideoni amepokonywa 32,000, anabaki na 300. 300. My God. Watu 300 kutoka 32,000. Wewe utasema naona Mungu anaamua kuniua leo mbele ya Midiani. Hii sauti niliyoisikia ilikuwa ni ya kipepo. Sasa mimi mambo ya Mungu tena hivi siwezi. Hapana, Mungu kuna wakati anataka afanye jambo na litakapotokea watu waseme huyu ni Mungu. Asingelikuwa Mungu hili lisingewezekana. Kuna kitu kinaenda fanyika, watu watajua ni Mungu. Kuna jambo linaenda tokea, watu watajua ni Mungu. Kwa nini unalia mwana wa Mungu na kuamsha toka usingizini? Amuka, kuna mabadiliko leo. Amuka, kuna ishara za Bwana. Ramasheketa, acha kuangalia mambo yakoje. Gideoni anaambiwa, hey, wale 300 ndio utatembea nao. 300. Jamani, sauti ya mabadiliko sio mchezo kuisikiliza. Sio mchezo. Aliyekwambia ni mchezo ni nani? Mimi tu ningepata shida. Tutumie tu mfano rahisi. Tuko hapa ibadani. Mungu anasema upako utashuka Jumapili. Kuna utele mkubwa sana. Kuna vitu vya ajabu sana. Alafu Jumapili tukutane ni akakalaini kambele tu. Twende mfano rahisi. Akakalaini kambele tu nako kana mapengo mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu amesema ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya umati mkubwa. Itakuwa ni ibada ya miujiza mikubwa. Alafu ni laini ya mbele tu na ina mapengo. Unafika wakati wa kuhubiri, utajikuta unasema jamani, tuombee kwanza watu kwa walioko njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inachekesha lakini ndio hivyo. Tuombee kwanza watu waliopo. Jamani, leo watu wamechelewa. Alafu itokee siku hiyo ulikuwa na mgeni umemwalika kanisani. Leo unajua sijui imekuwaje, watu wamechelewa. Hapana, haihitajiki hivyo. Ulisikia nini? Ama unayemsikia haumwamini, haujua anafanyaga miujiza namna gani. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gideoni. Haona 300. 300. Wewe 300 tena pigana na Wamidiani. Unajua wana wa mashariki walikuwa maelfu mangapi? Unajua wana wa Amaleki walikuwaje? Ehe. Alafu sauti ya Mungu inashuka kwa kusisitiza, Gideoni, hao ndio utakao kwenda nao. Gideoni, ushindi wako umeandaliwa kwa hao. Inawezekana kuna mtu unaweza ukamwona hafai, lakini huyo ambia Mungu akupe macho ya rohoni. Ambia Mungu akufungue macho ya roho. Gideon anaambia, basi sina namna. Wale 700 nao wanaambia 9,700 ondokeni. Gideon anabaki, anaanza kuona sasa kamari ya Mungu sasa. Ay. Acha tu niamini. Wewe hiyo sio, hiyo ni pata kosa hiyo. Hiyo unasikia pata kosa hiyo. Hapo imani ikicheza umekosa. Je, kuna muda imani yako inacheza? Nauliza, kuna muda imani inacheza? Kuna muda kwa ajili ya mazingira unajikuta imani inacheza? Sema Bwana ni rehemu, niweze kusikia sauti yako, niweze kufanya mapenzi yako, niongezee imani, niongezee imani, mazingira yasinitishe, ninaiomba imani. Ramashakata. Sikia, haijatosha, wanajiandaa jiandaa. Ndoto inapita kwenye kambi ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Wapelelezi wameingia kwa Midiani. Wanasikia watu wanasema, Bwana, tuliona mkate wa shairi ulikuwa ukiipindua hema ya nini? Ya Midiani. Wanaanza tafsiriana wenyewe. Huo ni upanga wa Gideoni.
Utakaopita juu ya Midiani. Ramashakatala baba baba. Wale wapelelezi wanapiga mbio, wanamwendea Gideoni. Sikia mzee, kuna habari njema. Sikia, kuna watu 300 Mungu akikupa hawatakufanya uvunjike moyo, watakuletea taarifa njema. Leo tunaondoa kila watu wenye taarifa mbaya, tunaleta watu watakao support maono yako. Tunaleta watu watakao support biashara, watakao support ndoa, watakao support uponyaji wako. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mzee, ushindi ushatangazwa kwenye kambi la Midiani tayari. Tumekutana watu wanahadisiana ndoto walizoziota, na walipokuwa wanazitafsiri tulisikia wakisema mkate wa shairi uliokuwa unaipindua hema la Midiani ni upanga wa Gideoni utakavyokuwa juu ya hema la Midiani. Angalia jinsi Bwana anavyopigania walio wake. Mungu anavyokupigania ni tofauti. Tusomee Wafalme wa Pili 7. Sikia, sikia, sikia. Mungu anakwenda kukupigania na utanyamaza kimya. Amini kwamba kuna neema inatokea.
Wafalme wa Pili sura ya 7
Mstari wa kwanza, soma tusikie.
mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Elisha akasema,
Ndio. Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Kumbe neno la Bwana ni mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Anasema
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, kesho
kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ndio.
Mstari wa pili anasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
Anasemaje? Umesikia nini? Yule akida ambaye mfalme alikuwa ametegemea akajibu akasema nini?
tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Amen. Mupe Bwana Yesu makofi. Sijui ni nani anaamini dakika hii, ampe Bwana Yesu makofi. Mupe Bwana Yesu makofi. Nisikie makofi zaidi ya jirani yako. Nisikie makofi zaidi ya jirani.
Amen.
Makofi na vigelegele zaidi ya jirani.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Shida na taabu imeingia katikati ya mji. Yaani mavi ya njiwa yale. I say. Msosi, sio msosi tu kuyapata sasa. Kinyesi cha njiwa kukipata ni maajabu. Sasa ambaye kwake palipatikana kinyesi cha njiwa, yule ni tajiri. Yule ana vijana wenye nguvu. Kwanza kwenye foleni tu kwenda kupata kile kinyesi lazima uwe na misuli. Umenielewa vizuri? Lazima uwe na nini? Sasa nabii wa Bwana Mungu anasema na mbona mabadiliko anatokea? Kama anavyoongea tu na wewe hapa, mabadiliko anatokea. Kama anavyotabiri kwako hapa leo, mabadiliko anatokea. Anasema ingia juu ya mji, nenda kwenye lango la mji, utabiri maneno haya. Anasema neno la Bwana linasema hivi, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, kesho kipimo cha unga bei itabadilika, itakuwa ni shekeli. Kulikuwa kuna akida ametegemewa na mfalme. Yaani mfalme anajua ulinzi kwenye mkono wake ni sawa, amani kwenye mkono wake ni sawa. Akasikia ile neno la Bwana, akapinga neno la mabadiliko. Niko ninakuombea leo, kila atakayepingana na mabadiliko yako akafe na asife kabla ya kuona. Jamani, siaone hata kienda kule kaburini, maiti itakuwa inashuhudia fulani alibarikiwa, fulani aliinuliwa, fulani aliinuliwa. Ikatokee hivyo kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wameshaweka mikataba Wanasema wewe kuolewa kuishi, wataona umefunga ndoa na wataona tumbo limesukuma, afu ndo waingie kaburini. Hivi kuna mtu anaweza amini hivyo? Kama unaamini hivyo piga makofi na vigelegele. Inawezekana usiamini. Akida aliposikia kesho kipimo cha unga kitabadilika. Sasa hivi tuko kwenye vita ya mavi ya njiwa. Kuna wakati sauti ya Mungu inaposhuka, mazingira yanatisha. Yanaona kwamba ile sauti ya Mungu si sauti ya Mungu. Lakini Mungu ni Mungu anayejitosheleza. Mungu ni Mungu akisema na we hata kama ni nusu mauti, anajua atakuamshaje pale. Mungu ni Mungu anaposema na wewe hata kama we ni tasa, anajua atakupaje mtoto. Mungu ni Mungu anaposema na wewe, anajua kama wewe hata kama umekwisha, anajua ataanzaje na wewe. Sikia basi, kwa sababu hiyo wewe utaona lakini hautakula. Nani anahitaji aone na asile jamani? Sasa anayehitaji kuona na asile ni mtu anayepungukiwa na imani. Unajua mtu aliyepungukiwa na imani anaombaga leo, akiona majibu hayajatokea anakimbia. Na anapokimbia Jumapili malaika kumbe alikuwa ameshuka kuleta baraka zake. Unakutana aliyekalia kile kitu ulikokaa siku hiyo, anafika na nyakua ule muujiza. Wewe unaanza hangaika huko kwa Kipesile, kwa Kalumanzira, nini? Unakutana viato vinakwisha, sola zinakwisha. Nasema hivi, ni nani anayeamini kwamba kipimo cha unga kitashuka bei? Ni nani anayeamini kwamba kipimo cha unga kitashuka bei? Ni nani anaamini kwamba kipimo cha unga kitashuka bei? Afisa akasema hapana, hapana. Tena wale wanaopingana na muujiza unaenda tokea watakufa na presha ya mafanikio yako, watakufa na uwingi wa baraka zako. Watakapoona unaanza kuzaa watoto kama kuku wanavyototoa, watajinyonga wenyewe. Watakavyoona uko unaagiza makontena kila siku, kila siku uko bandarini una clear makontena, watajinyonga wenyewe. Kilichomuua akida sio mtu yeyote. Biblia inasema palikuwepo na wakoma. Sheria ya Israeli ilikuwa iruhusu wakoma kukaa katikati ya watu, wametupwa nje. Wakasema tukirudi kule utakufa, tukienda mbele utakufa. Aramashata. Mungu akashuka ndani yao akasema kuna akida mmoja amenipinga jamani, na mimi nishawaandaa kuwa silaha ya kulitimiza neno la Mungu. Kumbe Mungu anaweza kaandaa mkoma kwenda kulitimiza neno la Mungu. Inawezekana umaskini wako ni picha ya ukoma, na we Mungu anaweza kakuandaa kuja kutimiza neno la Mungu. Mungu akapita kwa koma akaambia, nyinyi nendeni katika kambi ya Washami. Sikia, tu watu tuine tu wakoma tu, tunaenda kuhamisha kambi la Washami. Hivi kuna mtu anaelewa? Jamani, imani ni kichaa. Imani ni nini? Unachelewa kuamini, amini. Ukiamini Jumapili hatakuwa na kusubiri kuingia hapa saa 4:30, saa 3 kamili utakuwa ushaingia hapa. Tunaanza kumtangaza Mungu. Wale wakoma wakasema hapana, twende tu. Wakakubaliana, wanatembea. Kumbe Mungu yumo ndani yao, sio wao wanatembea, ni Kristo anaotembea. Paulo anasema sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu, tumaini la haki. Wakoma alivyokuwa anatembea, haijalishi wao ni wakoma, lakini Kristo yupo katikati yao. Sasa wanaendea kambi la Washami.
Hawajafika kambi la Washami, walipokuwa wanapiga hatua, Washami wanasikia kama ni atomic bomb ziko zinaripuka. Kuna mahali Mungu atakupitisha, ukipita watu watakimbia tu. Kuna mahali utapita, ukipita watu watatafutana tu. Kuna mahali utapita, wachawi watakimbia tu, laana zitakimbia. Nakwambia kwa Mungu ukianza kutembea laana zivunjike. Nakwambia kwa Mungu saa ifike ukianza kutembea madhabahu zianguke. Wao wakaanza kutembea. Sijui kuna mtu ananielewa hapa leo. Sijui kuna mtu ananielewa hapa leo. Naona kuna wingu la Bwana liko mahali hapa. Naona kuna wingu la Bwana liko mahali hapa. Wakoma wanaanza kutembea. Du, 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 du. Du, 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 du. Washami wanasema, mfalme wa Israeli ameenda kuajiri wafalme wengine, wanakuja kututenda mabaya. Haujaajiri watu, ni yule Mungu unayemtumikia jamani. Haujatafuta msaada, ni yule Mungu unayemtumikia jamani. Sema napokea hiyo neema. Sema napokea. Ninaona kuna watu hawajaamini bado kinachoendelea sasa hivi. Kuna mtu yuko naamini kuna miujiza ya tofauti inatokea. Kuna mtu yuko naamini kuna viwango vya tofauti vinatokea. Wanaendelea. Walipofika kwenye kambi ya Washami, kila mtu, Bwana amfukuze aliyekuwa amekalia haki yako. Bwana amuondoe aliyekuwa amekalia hatima yako. Chakula kinakosekana katikati ya Samaria, wanaokikalia ni Washami. Chakula ambacho Samaria wanatakiwa wale, Washami ndo amekikalia. Na Mungu kukileta atatumia wakoma, atatumia mtu dhaifu, atatumia mtu aliyetengwa, mtu ambaye hana sifa, mtu ambaye alitupwa nje. Mbona naeleweka jamani? Kwani unielewi? Kwani unielewe? Nasikia kama naeleweka. Kwa nini unielewi? Hali yako ile ile ambayo inaonekana mbele ya watu, yani ni haifai, haistahili, unajionea aibu mwenyewe. Bwana atakutumia wewe kuleta heshima. Bwana atapita kwako kubadilisha mambo. Sasa tufanyeje? Wameshasepa, turudi wapi? Kambini, tutoe taarifa. Wakaenda na sampo kidogo. Unanisikia vizuri? Wakoma hawakwenda hivi hivi, walikuwa na maarifa. Wakaondoka na sampo. Mungu akupe sampo, utakapoenda shuhudia uwe na sampo kwa jina la Yesu. Nasema leo Mungu akupe sampo, ukiwafikia uwe na sampo waone. Kuna mtu anaelewa? Walivyoona sampo akasema, huu ni unga ulioko kwenye kambi la Washami, twende. Wamefika, wanarudi. Utaona, lakini huta. Kuna watu watakufa kwa ajili ya mafanikio yako. Sikia, si wako wanakupinga sana, si wako wanaroga sana, si wako wanakufungia milango, si wako wanazuia milango yako. Acha wazuie, wakati wa vitu kuingia unakuja. Sikia, wale watu wanakufungia milango, milango yako itafunguka, watabaki wao hawana milango. Wanaanza kuleta lijamaa lipo tu kwenye geti, lipingamizi liko hapo, lichawi sijui lidagoni hilo liko tu hapa, lishakaa. Inasikia kuna kelele zinakuja, nitaonyesha wataingia ovyo ovyo hapa. Wewe baraka za Mungu nataka uziwekee utaratibu. Wewe huo nataka umpangie Mungu, hiki ndo kitaingia cha kwanza na hiki kiingie baadaye. Kuna watu lazima wataanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Sikia, kuna watu lazima wataanguka kwa jina la Yesu. Furaha ya ushindi itakapoingia ndani yako, kuna tuvimbwengu tutaanguka tu. Furaha ya mafanikio itakapopita, kuna tuachai tutakufa tu. Mafanikio atakapoingia, breakthrough itakapoingia, kuna tule tuachai twa kijiji tutakufa na haujafanya chochote. Biblia inasema kwamba neno la Mungu litabaki pale pale, haliwezi likapita bure. Wanakuja, walipofika kwenye geti, jamani, furaha inaletaga nguvu ambao hazipo. Walifika tu kwenye kageti, chwa, jamaa akida yuko chini, wao wanapita, kumbe wanampanda juu, wanamkanyaga, jamaa akafa. Neno la Bwana likatimia. Niko nasema hivi, kuna majitu wa kipepo wako wanakupinga, Bwana atawamaliza, na kitakachowamaliza ni zile baraka Bwana anazileta. Niko natabiri leo, katika nyakati ngumu kuna mabadiliko yanatokea. Amen. Simama tuombe, simama tuombe, simama. Simama tuombe. Karibu waimbaji mbele. Sikia, kama kuna mtu asili yake ni kukusumbua wewe, niko natangaza nikisema, haijalishi.